Umuhimu wa mama katika malezi ya watoto. Uislamu umemthamini sana mama, Uislamu umemnyanyua sana mama, na Uislamu unasema hakuna kama mama. Mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ni nani katika watu anayestahiki zaidi nimfanye kuwa sahiba wangu nambari 1? Ni nani katika watu anayestahiki nimfanye kuwa nambari 1 katika maisha yangu? Nani anastahiki zaidi nimtendee kheri, wema na ihsan? Nani nambari moja katika ulimwengu huu kwangu mimi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mama yako mzazi. Sahaba yule akataka tena, pengine kuna mtu mwingine Mtume kamsahau aliye muhimu zaidi. Kisha akauliza akasema, kisha nani baada ya mama ni nani? Bwana Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Akauliza tena, thumma man, kisha nani? Bwana Mtume akarudia mara ya tatu akamwambia, ummuka, mama yako. Akauliza mara ya nne bila ya kukata tamaa akasema, kisha nani? Bwana Mtume akamwambia, baba yako. Hawa mnaona mababa hawa wanashika mkia, mama kwanza. Mama kampa mara tatu, baba kampa. Kina baba mmepigwa na mama tatu bila. Semeni tatu bila. Anasema sio tatu bila. Sheikh Said anasema 3-1 bwana. Hawakubali kushindwa hawa.